Ile kusali kwake inamfanya iwe ni ngao kwamba jirani yake akiwa hata hana furaha na yeye, hilo si tatizo, maadamu yeye anasali hakuna tatizo. Ile sala yake au saumu yake inamfanya amemaliza ugomvi kati yake na Allah, kiasi kwamba hajali vipi ndugu zake Waislamu wanaishi nao. Hizi ni fikra za baadhi ya watu potofu, ndugu zangu, tuzisahihishe. Uislamu sio kusali peke yake, wala Uislamu sio kufunga ukawa umemaliza, au kutoa zaka au kuhiji basi zikaisha. Lakini Uislamu hasa ni nini? Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na shari za mkono wake na shari za ulimi wake. Ikiwa watu hawajapatapo salama ya ulimi wako na mkono wako, watu hawajasalimika na tabia zako, watu hawajasalimika na kile unachoamiliana nao, kumbuka kwamba bado wewe uko mbali na Uislamu. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mtume anasema ukamilifu wa imani ya mu'min ni kukamilika kwa tabia zake njema. Kwa hiyo masahihun yajibu an tusah mafahim, hizi fikra za kwamba nikishasali nimemaliza, nikimdanganya yule katika biashara, nikimtukana yule, nikimsengenya yule, hakuna neno linaloishi. Hizi ni fikra potofu ambazo leo tunapenda ndugu zangu Waislamu tuzisahihishe. Uislamu ni muamalat, sio kwamba biashara unayoifanya kule sokoni imekwisha. Mtume alipita akamwona mtu anauza mkate, mkate umeroa maji ameuficha, ili kuchukua jumla jumla kuwauzia watu wasijue aibu ya mkate, akauficha chini ya mikate mingine. Mtume akatia mkono, fawajada balalan, akapata kuroaroa katika vidole vyake, akauliza kuna nini? Akamwambia kuna mkate umeroa, sikutaka kuweka juu na uficha watu wasiuone. Mtume akasema man ghashana falaysa minna, anayetudanganya huyo hayumo miongoni mwetu Waislamu. Usifikiri Uislamu wako umekwisha pale katika msikiti uliposali. Hata hapo unafanya biashara unatakiwa uwe Muislamu. Kieke hapa karibu watu wakiona. Alafu ndugu zangu, hii tabia ya kutokuwa na akhlaqi njema sio tabia za Waislamu, ni tabia za wanafiki. Kuna bwana mmoja katika watu wema alitawalishwa na ndugu zake Waislamu kuwa kiongozi, lakini siku miongoni mwa siku akapatana na mtu mmoja Muislamu, lakini Waislamu wasio na akhlaq, wanaoona Uislamu ni kusali peke yake na kumaliza. Akamuuliza, ya hadha malladhi sawadak, ni kitu gani kilichokupa wewe fursa ya kuwa kiongozi baina ya jamii, wakati tukikupekua tunakuona si mwenye kabila tukufu, wala si mwenye sura nzuri, wala si mwenye kipato katika jamii, huna kitu chochote ambacho angalau utaringia wewe kwamba umefika hapo kwa sababu yake. Dhu mali, huna mali. Dhu nasabi, huna nasaba. Dhu jamali, huna uzuri. Sasa maladhi sawada, hawa watu mbona wamekupa cheo kikubwa? Kigezo gani walichokitumia kukupa wewe cheo hiki? Akamwambia, kuna baadhi ya vitu hawa watu wameviona kutoka kwangu vilivyowafanya wao wanichague niwe kiongozi wao. Lazima kuna vitu, lazima kuna mambo ambayo yamewapendeza wakanichukua wakaniweka kiongozi. Sasa huyu bwana mahasidi hao kwamba kwa nini siwe mimi umekuwa wewe? Kwa nini mimi sura yangu nzuri kuliko yako, na mimi hawakuniita wakanipa cheo hicho? Au mimi nasaba yangu nzuri kuliko ya kwako, ana dhunasa, wewe hata kabila una, mbona umefika hapo nisipate nini? Au mali mimi ngazi, wewe faltu wa saaluka fukara. Vigezo kama hivi anaviona kwamba ilikuwa vinafaa kwake yeye apate cheo, lakini yule mwingine akose.
Akamwambia kuna mambo hawa wameyaona ndio maana wamenipa mimi cheo. Akamuuliza, mambo gani hayo ambayo utakuwa nayo wewe mimi nitayakosa? Sikiliza jawabu la mtu mwema mwenye akhlaq. Akasema, kule kuacha kwangu mimi kushughulika na mambo ya watu ndiko kulikowafanya hawa watu wanichague, na kule kushughulika wewe na mambo yasiyokuhusu ndiyo ilowafanya watu wakuache na wanakuona unang'ara, una mali, una nasaba, una kila kitu, lakini unashughulika na mambo wala hayakuhusu. Na Mtume anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika Uislamu wa mtu mzuri basi ni kuacha jambo lisilomhusu, ni kuacha habari zisizomhusu. Acha mambo ya watu na wenyewe wanavyokwenda. Wewe unashughulika na mimi, umeshughulika na cheo nilichopata, umeshughulika na mansab niliyopewa, umeshughulika kigezo gani wamekitumia hawa mpaka nimefika hapo, imekuhusu nini? Basi nakwambia hivi, kama ulivyoshughulika wewe na mambo ya watu, basi nami ni tabia iliyonifanya ninyanyuliwe kutoshughulika kwangu mimi na tabia za watu. Inahusu nini? Hawa wanatupa mfano wa Waislamu wa leo tunaposema kwamba Uislamu sio sala peke yake, Uislamu sio zaka au saumu peke yake, lakini na kuamiliana na watu. Msikilize Mwenyezi Mungu anamwambia nini mtume wake katika Suratu Ali Imran, anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehema zitokazo kwa Mola wako wewe Muhammad umekuwa flexible kwao, umekuwa laini, yani hasanul akhlaq, mwenye tabia njema kwao. Walau kunta faddan, ungekuwa fedhuli, ghalidha alqalb, mzito wa moyo, la faddu min hawlika, wangekukimbia wala usingepata mtu wa kukuamini. Lakini tabia zako ya Muhammad zilizokufanya wewe uko neutral, unaweza kuamiliana na wote. Hebu mtizame yule kijana aliyekuja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, atadhanu li bizina? Kijana miaka 18, shahawati zinachemka katika mwili wake kama vile unavyoyaona maji ya bahari mwezi 29 na 30 yanajaa, ndivyo zinavyojaa shahawati katika mwili wa kijana katika umri kama huo. Basi imefika pahala anaona siwezi kuvumilia. Nani aliharamisha zina? Ni Mtume na Mola wake. Pengine nikienda kwake, kwa sababu yeye ndo sahibu sharia, atanipa exemption, tumekupa msamaha kazini, angalau upate kukhafifisha matatizo yako. Kenda bwana, kamwambia Mtume, ya Rasulullah, taabani nimebana, fa'adhan li bizina ya Rasulullah, nipe ruksa ni kazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtizama kijana, moyo umejaa shahawati, sahaba wamesimama, umekosa adabu mbele ya Mtume, wanataka kumpiga Mtume. Akamwambia, la da'u ta'ala ya ghulam, madha turid, mwacheni, mwacheni, msimpige, njoo, unataka nini? Anasema uridu an ta'dhana li bizina ya Rasulullah. Anarudia, haoni vibaya, nataka unipe fursa ya kuzini ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, afatardahu li ummik, je, unaridhika nimpe ruhusa mamako akaziniwe na mtu mwingine, au ukhtuk, au dada yako, au khalatuk? Akamtajia watu wa nyumbani kwake wote, akasema la ya Rasulullah. Sasa basi nikikupa ruhusa kwenda kuzini na mama wa mtu na mke wa mtu na bibi wa mtu na ukhti wa mtu na halo ya mtu, na wao pia hawapendi. Ma la tardahu li nafsika kaifa tardahu li ghayrika min almuslimin, usilolitaka wewe kwa watu wako, vipi unalitaka kwa watu wa wengine katika Uislamu? Akapata dawa akarudi nyumbani. Na hakika mtoto kama huyu angekuja kwa mashehe wetu wa leo akasema neno hilo, angepigwa bakora nyingi sana. Alafu mfano mwingine utizame, Mtume yuko katika mahala panaitwa Jamarat au Mina. Pale Mina Mtume ametulia, anamwona mwanamke anakuja, Huyu mwanamke historia inasema ilikuwa hasanu sura, sura yake nzuri. Pembeni mwa Mtume alikuwa na mtoto wa Abbas, Abbas ami yake anaitwaje? Fadl. Na Fadl umri wake miaka 20. Sira inasema alikuwa Fadl ni mzuri wa sura, na mwanamke yule ni mzuri wa sura. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, yule mwanamke ndo alikuja kumuuliza Mtume, naweza nikamhijia baba yangu? Suala la hija alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwana wa nduguye Fadl ibn Abbas wamekaa. Fadl akamuona mrembo yule anakuja, hakuweza kujizuia, akanyanyua uso akawa anamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashtuka kwamba kijana anamtizama kijana mwenzake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akajua hapa ni sawa sawa na gari zinazowasha full light usiku, wote wawili kunaweza kukatokea ajali. Rasulullah akaukamata uso wa Fadl kama hivi, akaugeuza upande wa kushoto asiweze kuendelea kutizama. Fadl alikuwa ameshanogewa kutizama, maana kutizama tunako kuna raha yake, shanogewa. Baada ya Mtume kupeleka huko uso, akaurudisha tena kule kule, anataka kuona bado sijashiba ya Rasulullah. Mtume akaugeuza tena mara ya pili, Fadl akaurudisha tena. Wanaokwenda haji wanaweza kuona kiasi gani hija kunashuka wanawake warembo wa kila aina. Ndio maana hikma ya kuambiwa zuia ulimi wako, zuia utupu wako, zuia mjadala usiokuwa, kwa sababu pale ni mahala kila kitu hicho ulichozuiwa usikifanye kinaweza kikafanyika. Akageuka uso upande mwingine, akarudisha Fadl mpaka Abbas nyuma yake akamwambia, ya Rasulullah, utaivunja shingo ya mwana wa nduguyo, utaivunja. Laqad lawaita unuqa ibn akhik, mpaka unakaribia kuivunja. Akasema la, laqad raaitu shaban yanzuru ila shabatin fama amantu shaitana bainahum, nimemuona kijana anamtizama kijana mwenzake, sikuwa na hakika kwamba shetani hapa lazima atafaulu. Nimeona nipatilize fursa hii mambo yasije yakaharibika. Angalia namna Mtume alipokuwa akisolve problem za vijana, mujarrad wa kugeuza uso tu, hakumpiga ngumi, hakumtukana, hakumlani, hakumbashiria moto. Na hakika ingelikuwa mashehe wetu wa leo, huyu angeubwana huyu finnar jahannam, angembashiria pepo pale pale. Hata akina Abu Bakr as-Siddiq wenyewe waliobashiriwa pepo, maana hawa Mtume alisema Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Zubair fil janna, Talha fil janna, Sa'id fil janna, Sa'd fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna. Hawa wamebashiriwa pepo, lakini ukimgusa kila mmoja analia akisikia aya ya watu kwenda motoni, anajiona na yeye yumo, lakini kabashiriwa pepo huyo na Mtume. Sijui watu wetu wa leo wangekuwa wanaishi na Mtume ingekuwa ile nafasi ya utume pia wangemnyang'anya wakawa wao pale. Lakini mafahimu ya leo, nataka kuzungumzia kitu kikubwa ambacho Waislamu wengi tunacho na bado tunadai Uislamu. Kitu chenyewe asabu wal-la'n, ni kutukana sana na kulani. Asabu wal-la'nu laysa min khuluqi al-muslim, kutukana sana na kulani sio katika akhlaq za Muislamu. Kutukana, kulani, sibab. Mtume anasema sibabul muslim fusuq, matusi kutoka kwa Muislamu, kumtukana Muislamu mwenzake ni ufasiki, yani unatoka wewe katika taa ya Allah, fusuq. Wa qitaluhu kufr, na Muislamu kumpiga Muislamu mwenzake ni ukafiri. Yani Waislamu hawatukanani wala Waislamu hawapigani, na Waislamu wakitukanana huwa ni mafasiki, na Waislamu wakipigana huwa ni makafiri. Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Waislamu wawili wakikamata panga wakipigana, kuna nini? Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaktulu fi nnar, Waislamu wawili wakikutana kwa panga zao, muuaji na muuliwa wote wanakwenda motoni, kwa sababu Waislamu hawapigani. Na haya ndiyo yanayoendelea sasa katika jamii ya Kiislamu. Waislamu kwa Waislamu wanapigana, Waislamu kwa Waislamu wanauana, Waislamu kwa Waislamu wanatukanana, wakati kumbe katika ummahatul khuluq, tabia zilizokuwa mama, almuslimu la yasubbu akhahu almuslim walmuslimu la yaqtulu akhahu almuslim sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake ni ufasiki na kumpiga Muislamu mwenzake ni ukafiri. Sasa leo nyumba zetu za Waislamu wetu tuliokuwa nao, vitu viwili hivi, laana na matusi, ndiyo starehe zetu. Qalla ma tajidu baitan yakhlu min as-sabbi, ni nyumba chache ukizifanyia observation zinazoepukana na mambo mawili haya, kulani na kutukana. Huyu mtoto ambaye analelewa katika hizi nyumba. Siku moja nimepita katika mtaa fulani, nikawapata watoto wanacheza. Basi katika michezo yao, yule atakayemkera kidogo tu unasikia tusi la nguoni. Ukisikia tusi la nguoni ni kutaja vile viungo vya uzazi, ndio maana matusi ya nguoni. Kamtukana matusi ya nguoni, maanake matusi yanayostiriwa mpaka uvue nguo zaidi ya tatu ndio upate kuviona viungo hivyo ni vimestiriwa. Watoto wetu humu mitaani huvitaja kama maji ya kunywa. I wonder wamesikia wapi? Ni kwa wazazi wao wanaowalea, kwa sababu wazazi ndio wanaowapa mafunzo watoto wao indirect au direct, lakini wanapokea kutoka kwao yale wanayoyasikia pale nyumbani. Hawaoni kinyaa wala hawaoni tabu, na wao kuya practice na kuyafanya katika mitaa. Ukimsikia mtoto anatukana sana, peleleza mzazi wake wa kike au wa kiume, nyumbani kwao kunakuwa vipi? Wallahi utakuja kuona kwamba nyumbani ndo kiwanda cha matusi. Baba anamtukana mama mbele ya watoto, baba anamtukana babu mbele ya watoto, na babu naye akichomoka anatukana nyumba nzima, na babu wa babu akichomoka anatukana mpaka babu yake wa saba, na baadhi ya watu hutukana mpaka ukoo mzima, akatukana wewe na familia yako nyote, akawa include katika matusi. Na haya anakwambia mimi usinichezee, mimi ndo fulani, nitakutukana wewe na familia yako yote. Maji ya Maka ya Zamzam yasikukoshe. Naweza nikakutukana masaa mawili, na mara nyingine huja kukodiwa na watu. Na bwana, kuna mtu mmoja bwana anataka ukanitukanie. Ah, usijali, hizo simple mathematics kwangu. Na anaona fahari kwamba wanakuja watu wanamkodi, anaenda kumtukania, anachukulia kweli. Na maskini huwa sio kukodiwa kwamba analipwa, halipwi chochote, ya rate angekuwa analipwa. Abu Hazim aliulizwa, man khairun nas, mtu bora ni nani? Abu Hazim akasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule mwenye kuwafaa watu. Ukisikia mtu anawafaa watu, anawashughulikia watu, mara amewachimbia kisima, amewajengea msikiti, amewajengea chuo, shule, hospitali, huyu anawafaa watu, huyo ni mtu bora. Akaulizwa, waman sharru nnas, ni nani mtu mwovu? Akasema sharru nnas man baa akhiratahu bidunya, mtu mbaya ni yule mwenye kuuza akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia, huyo ndo mtu mbaya. Sema waman sharru minhu, na mbaya kuliko huyo nani? Akasema sharru minhu man baa akhiratahu bidunya ghairi, mbaya kuliko huyo ni yule mwenye kuuza akhira yake, sio kwa sababu ya dunia yake, kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine. Yani anafanya hili kwa kumfanyia mtu mwingine, kwa hiyo anaharibu akhira yake. Anasema mimi ndo sina haya, ukitaka kumtukana mtu niite mimi.
Maana uso wangu umekaa kama wa mbuzi, hauna haya, basi mimi ndo mwenyewe, wala usiwe na wasiwasi. Kisha anakwenda anatukana, anarudi, anamwambia vipi, umeridhika? Kama bado niambie, kesho nirudi tena. Haya ndo hali halisi ya watu wetu, jamii tunayoishi nayo. Sibabu, sibabu. Chunguza vizuri mtoto mtukanaji hodari, utapata baba yake ndo excellent katika utukanaji. Anasema ikiwa kilemba kimeroa, usiulize shuka iko hali gani. Mtu mathalan anakojoa kitandani, mwenye kukojoa kitandani hata kilemba alichovaa kinanuka mikojo. Sasa kama kilemba kimeroa mikojo, je, shuka ndio ilalia itakuwaje? Maana kilemba kinakuwa huku kichwani, shuka ndo iko kwenye hivyo vitu hasa vya kutoa. Basi huyu mtoto hakudhulumu alipofanana na babake au mamake. Ndio maana wenye hikma wanasema man shabaha abahu fama dhalam, mwenye kufanana na baba yake hajadhulumu, wala mwenye kumuiga mamake hajadhulumu. Sawa bin sawia, alivyo babake huyu ndo vile vile, hakupotea huyu, hajapotea wala hajadhulumu, sawa kwa sawa. Waislamu watoto wetu wanatukana kwa sababu tunawafundisha sisi. Watoto wetu wanalaani, wanafanya vitu ambavyo Uislamu umevizungumza ni vibaya mno, kwa sababu wanasikia majumbani mwetu, wanayasikia haya mambo. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr, acheni kutukana. Zanzibar, Mombasa, miji ya Mwambao, hii miji imefaulu katika tabia ya matusi na kutukana. Wallahi alazim, mimi nimeishi katika miji hii yote. Mombasa nimezaliwa, viunga vyake vyote ninavijua. Matusi ni sawasawa na juisi, na Zanzibar hali kadhalika, na Dar es Salaam hali kadhalika, mwambao wote huu. Hizo ndo tabia zetu, na sisi ndo tunaojinasibisha na Uislamu. Tunajiona kwamba ndo tumezaliwa katika Uislamu, tunajiona kwamba ndo tunajibashiria wenyewe pepo. Lakini kwa hali hii, hadhihi mafahimun khatia, hizi ni concept batil, dhana potofu, lazima tuzisalimishe. Kisha Mtume anawaambia wale wazazi wenye kupenda kutoa laana, laana, mwana hizaya we, mwana haramu we, maluni we. Hamjawasikia wazazi wengine hivyo wanawalaani watoto wao, au anamlaani si mwanao, lakini anamlaani Muislamu mwenzake. Mtume anasemaje kuhusu watu wenye kulaani sana watu? Anasema idha utliqatu al-la'na, idha la'ana ar-rajulu shay'a, mtu anapomlaani mtu au anapolaani kitu, sa'adat al-la'natu ila as-samaa, ile laana aliyoitoa mdomoni yule mama au yule baba au yule mtu hupaa kwenda mbinguni. Si dua zote zinaelekea huko? Ile ni sawa sawa na dua kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kuna watu watatu hazirudishwi dua zao, akawataja Mtume. Mtume anasema kuna watu watatu wakiomba dua zinakubaliwa. Akasema da'watul madhlum, dua ya aliyedhulumiwa. Dua ya pili anasema imamun adil, kiongozi mwadilifu. Dua ya tatu dua saim, dua ya aliyefunga. Hizi dua tatu hazirudi. Sasa hata laana unapoitoa, Mtume anasema tasadu la'natu ila sama, laana inapaa mbinguni, we maluni inapaa mbinguni. Fatughlaqu dunaha al-abwab, kwa ubaya wake na uzito wake kilima cha laana, milango ya mbingu inafungwa. Maana kikiingia huko kilima cha laana kile destruction. Fatughlaqu abwabu as-samai dunaha, milango ya mbingu inafungwa. Abu Dharr anasimulia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, anasema thumma tanzilu ila al-ard, laana hiyo baadaye ikikosa nafasi kule mbinguni, kwamba milango imefungwa mbele yake, inakosa nafasi ya kupenya, inarudi katika ardhi. Fa idha rajaat ila al-ardi aghlaqat al-ardu abwabaha, kirudi katika ardhi na ardhi nayo inafunga milango yake. Imeenda mbinguni imefungiwa milango, imerudi ardhini imefungiwa milango. Sasa Mtume anasema fatattajihu yaminan wa shamalan, Yaminan wa shimalan, inaanza kuranda ile laana, inakwenda kulia na kushoto, inazunguka, maana huko juu haikupata nafasi na chini haikupata nafasi. Fatattajihu yaminan wa shimalan, nakwenda yamin shimal. Kisha anasema falam tajid masaghan, haipati pahala pa kutulia. Fa idha lam tajid masaghan, isipopata pahala pa kutulia laana hiyo, rajaat, huwa inakwenda ila sahibi almal'un, kwa yule mtu aliyelaaniwa. Sasa aliyeambiwa na kulani yule inamwendea. Fa idha kana ahlan laha, ikiwa alistahiki kulaaniwa kweli, kulaanika yule mtu ikamdondokea juu ya kichwa chake laana. Ikiwa hakustahiki kulaaniwa yule mtu, adat ila sahibiha, ile laana hurudi kwa yule mtu aliyelaani mwenyewe. Mnasemaje kuhusu hadithi hii? Ni wangapi itakuwa wanajilaani wenyewe katika dunia ya leo? Yaani laana ukisema fulani mal'un inapanda mbinguni, ikifika mbinguni kwa ubaya wake inafungiwa milango, inarudi chini ya ardhi, inakuta milango imefungwa, haina pahala pa kuingia, inazunguka tu sasa. Mwisho inakwenda kwa yule mtu aliyeambiwa mal'un, lakini haiendi ikamvamia moja kwa moja sutfa, ina clarify kwanza, inahakikisha, je, alistahili kulaaniwa? Sio kila mal'uni ni mal'uni kweli. Unawezekana ukawa mal'uni wewe unayemlaani mtu. Alistahiki laana hii au hajastahiki? Ikiwa alistahiki kweli, inampata yule aliyelaaniwa, lakini ikiwa hakustahiki laana, inakurudia wewe uliyelaani. Sasa mara ngapi tunajilaani wenyewe, kuwalaani watoto wetu, na watoto hulaanika kweli, kwa sababu mtoto anapoambiwa na mzazi wake fanya kadha, akasema bwana, mimi nimechoka, msituletee nyie kina babu mambo yenu ya kizamani, mnataka mpaka leo na sisi.